Mchezo kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Mchezo ulikuwa mgumu, tulijipanga kupata alama tatu, lakini wenyewe walijipanga kwa alama tatu. Sisi lakini tulikuwa tunazihitaji zaidi kwa sababu kwa nafasi tuliokuwepo. Tumecheza, wamepata nafasi wamezitumia. Tumekosa nafasi hatujazitumia. Kikubwa kwamba mwalimu kaona mapungufu na tutaenda kuwafanyia kazi, tutarudi kwa bora.
Umekiri uhitaji mkubwa wa alama hii leo, lakini mmezikosa. Mnazionaje mbio za kusalia kwenye ligi? Mko katika nafasi ya mwisho.
Mbio za kusalia bado tunazo, na kwa sababu hii sio mechi ya mwisho. Sisi tutacheza mpaka mwisho tuone inakuwaje, kwa sababu tuna michezo, tunarudi nyumbani, tuna michezo takriban minne. Tutaenda tutapambana na kuhakikisha tunapata alama tatu kila mchezo.
Mtibwa ni timu kubwa ambayo pia waishawahi kupewa piga jina kwamba ni chuo cha mpira Tanzania. Ugumu kwenu uko wapi msimu huu? Unaonekana kukusanya alama imekuwa tatizo.
Ugumu upo kwa sababu kwanza ligi ni ngumu, ligi ya saizi ni ngumu, kila timu imejipanga vizuri, lakini unapofanya vibaya raundi ya kwanza, hata raundi ya pili pia utakuwa ngumu kupata matokeo, kwa sababu kila mtu atajivunia uwanja wa nyumbani, lakini hilo sio shida. Shida ni kupambana mpaka mwisho tuone itakavyokuwa. Kwanza matumaini yapo makubwa, kwa sababu kama nilivyosema tuna michezo takribani minne nyumbani.
Matumaini yapo?
Kwa hiyo yote tutahakikisha tunapata alama tatu na tuweze kusalia kwenye ligi.
Nasoro, watu wanajiuliza, wadau wengi wa soka kwamba nini hasa kimeikumba Mtibwa.